Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis, tukiwa tunaelekea hitimisho na tamati ya lesoni ya juma hili, ikiwa ni somo la tatu, nasema nuru inang'aa gizani, nuru inang'aa gizani.
Yeah.
Labda tu nikumbushe kwa uchache, tuna fungu letu la ukariri linalosema Yesu, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Maana aendaye gizani hajui aendako. Yohana 12:35. Nikupatie tu wito mtazamaji unayetufuatilia na sisi tulioko hapa. Nuru ingaliko pamoja nanyi kidogo. Ikiwa ni mianzo tu ya lesoni, mwanze kukariri jamani mafungu. Tuna zawadi tunapomaliza robo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina. Ukifanikiwa kukariri yote kama ilivyokuwa robo iliyopita ya Zaburi, watu walijipatia lesoni mpya ya robo nzima kwa bure.
Amina, amina.
Kwa nini utoe 2500 wakati kuna fursa ya kukariri mafungu? Sisemi muwekeze katika kukariri mafungu. Ni siku ya Alhamisi, vita kwa ajili ya akili. Vita kwa ajili ya akili. Basi tunapokwenda kufungua somo la siku ya leo, Rutari, tupatie ombi la ufunguzi.
Mfalme wa amani, tuna kila sababu ya kushukuru na kulisifu jina lako. Tunakualika katika kipindi hiki kizuri. Mbariki mpenzi mtazamaji, bariki na familia yake, na tubariki sisi ambao tunaendesha kipindi hiki. Tutumie tuweze kujadili kwa pamoja lesoni hii ambayo itaweza kubadilisha maisha yetu na maisha yao, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Yeah.
Amen. Vita kwa ajili ya amani. Hapa sasa tunakwenda kumuona namna gani shetani anacheza na uwezo wetu wa kufikiri. Ukweli ni kwamba tunajifunza kwamba hana uwezo wa kutupossess kifikra, yani na kutuingilia na kutufanya sisi tufikirie mambo, yani kutulazimisha kufanya mambo mabaya. Hana huo uwezo, ila tunaambiwa shetani ana uwezo wa kucheza na fikra zetu. Sasa tunakwenda kujifunza na kuona namna gani amefanikiwa kucheza na akili zetu na uwezo wetu wa kufikiri na kutafakari mambo na kufanikiwa kutupotosha. Nadhani hata hichi kichwa cha somo kilifaa sana katika siku ya jana.
Mm.
Yeah, maana nadhani ni vitu ni vile vile hoja za kibinadamu. Mwanadamu anatoa wapi hoja? Ni katika uwezo wake wa kufikiri, ni katika akili yake ndipo anapotoa hoja. Kwa siku ya leo ya Alhamisi tunazidi kutembea mule mule namna gani shetani anazidi kueneza uongo na namna gani anavyozidi kutupoteza na kutupotosha katika hali nzima ya kufikiria maandiko ya Mungu vinginevyo, namna ambavyo sivyo sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa katika kwenda kuanza tu ni kukaribisha Nyosingo kwa ajili ya chochote katika siku ya Alhamisi.
Nipende kusema kwamba vita the, yani sehemu, yani katikati, vita iko katikati ya vita ni akili yetu, yani the center ya hii vita ni kwenye akili yetu, na anasema shetani anatumia akili yetu kutupotosha. Na kwenye hiki lesoni siku ya Alhamisi inasema neno ambayo imetumika kuita akili ni inaitwa
Noema.
neema. Oh, kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuangalie sana ni inabidi tuangalie ni vitu gani ambavyo tunavilisha akili zetu, na tujue kwamba yani vita iko katika ubongo, yani vile ambavyo tunaangalia, vile ambavyo yani shetani kati ya vitu ambavyo anaangalia kwamba yani ni sehemu ya akili ambapo hapo ndio center. Labda niseme asante.
Yeah, asante sana Nyosingo, ametupatia ufafanuzi namna gani vita sehemu yake kuu ni katika akili zetu, katika mawazo, katika fikra.
Mm.
Na naamini hata Ibilisi alianza kuwaza, anapoanza kuwaza akili yake inashirikishwa, anaposhirikishwa ndipo ambapo anatoa final conclusion kwamba mbona hata mimi nastahili kufanyaje, kuabudiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ametukumbusha kitu ambacho ni cha msingi kwamba vita hivi vinavyopigwanwa, pambano kuu linaloendelea linaanzia katika fikra zetu, katika sehemu ya msingi sana ya akili zetu na bongo zetu, vitu ambavyo tunaviwaza. Ametukumbusha kuwa makini na vitu ambavyo tunaviwaza na kuvilisha akili zetu. Bisaka, unaweza ukatuambia nini katika siku ya Alhamisi?
Naam. Vita kwa ajili ya akili. Nilikuwa nawaza nikasema kimsingi shetani kama tu angepewa uwezo wa kutuposesi ubongo ni hakuna ambaye angeweza kumshinda kabisa.
Yeah, ni kweli.
Na hata sisi tu tuichukulie tu sasa hivi namna ambavyo anatuweza, Yaani tu ukikosa tu Roho Mtakatifu kidogo anakuweza. Vipi kama angekuwa na uwezo wa kuibeba akili yako?
Mzima mzima.
Yaani angekuwa anakuchukua na kudampa alafu hujui. Sasa kwa sasa hivi vita kwa ajili ya akili tunaona namna ambavyo shetani anatumia ubongo, yaani uwezo wa sisi kureason. Na sasa anatumia tu psychology ya kwamba ana imagine Mr. Rutale anapenda kitu fulani, kwa hiyo hicho ndicho ambacho ana base nacho. Anapenda pesa, anakuingiza huko. Na hiyo ndio vita yake iko hapo. Sasa anatunyima sisi muda wa kufikiria vitu vingine tofauti na ibada. Yaani anatunyima sisi kufikiria ibada, kufikiria habari za Mungu. Anatunyima muda wa kufanya maombi. Anatufanya tuwe busy. Nikaa natolea mfano wakati tunapiga story kidogo na dada hapa, siku mtu akiwa anajiandaa labda na mtihani, Mr. Rutale.
UE.
Yaani mtu unakuta yuko busy. Au vipi kama siku umetingwa na shughuli za siku? Unaona jinsi gani unakosa muda. Yaani ni kwamba tu shetani anajaribu kukutengenezea mazingira ya kusahau kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukusaidia kufanya yote haya.
Kusoma neno la Mungu.
Kwa hiyo shetani anachokifanya, anafanya hivyo kwa kuzuia kujifunza neno la Mungu. Anajua kwamba msingi mkubwa wa mwanadamu ni neno la nani?
La Mungu.
Akisha kuini kutokuweza kupambanua neno la Mungu, amekata mzizi.
Yeah.
Akishakata mizizi huku juu hatuwezi kuota. Na kinachofuata anavuruga nguvu za akili. Akishavuruga nguvu za akili, wewe unaweza kujiachia, unakosa sehemu, tunasema una exercise maisha ya kidunia. Baada ya hapo matendo ya mwili wameandika hapa, na pia anashughulika kabisa na akili kupitia mambo ya maisha haya na kuleta ushawishi wa kiburi na kujiinua.
Matendo ya mwili. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akishaweza kutuini katika akili, anatusababisha kama alivyojiinua, na sisi anatamani tufanyeje?
Tujiinue.
Na kiburi kinaibuka wapi? Hata ndani ya Wakristo kuna kiburi. Tunasemaga kiburi cha uzima, si ndio? Kuna kiburi cha uzima. Sasa sijakijua kikoje, lakini kuna kiburi fulani ambacho watu wanajitengenezea ya kwamba mimi ninaweza peke yangu. Si ndio?
Yeah.
Yes, nina maisha. Sasa kama nina maisha nasahau kana kwamba kuna kifo.
Yeah.
Tunasahau kwamba kuna Mungu. Nina maisha inanitosha. Ya, asante mtangazaji.
Yeah, asante sana Bisaka. Nadhani ametuelezea vyema zaidi katika siku ya Alhamisi namna gani shetani amekuwa akicheza na akili zetu. Biblia inatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayatoa wapi? Ni katika neno la Mungu. Unawezaje kuyapata wakati umebanwa na mambo ya dunia? Unawezaje kuyapata wakati unakimbizana wiki nzima na kutafuta pesa? Unawezaje kuyapata wakati matendo ya mwili na ulimwengu mzima umekuathiri na umejikeep busy na mambo mengine? Ndicho ambacho shetani anacheza nacho katika wakati huu. Rutale, unaweza ukatuambia nini katika siku ya Alhamis?
Nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya mafungu, mfano fungu la Wakorinto wa pili 4:3-6 anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitilika, imesitilika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao,
Aha. Amewapofusha fikra zao wasioamini.
wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Ukiangalia kuna maneno fulani ya wanapenda kuyatumia Wahispania. Wahispania wanakawa na misemo yao. Moja msemo ambao wanasema Wahispania kwamba hakuna kipofu mbaya zaidi kuliko yule ambaye hataki kuona. Yaani haifai kumshawishi mtu kuona kile ambacho hataki kuona.
Hataki kukiona, yeah.
Yaani unakuta kwamba yani msemo ambao wanatumia Wahispania kwamba yani kipofu mbaya zaidi ni yule ambaye yani ana macho ya kuona lakini hataki kuona.
Aone. Yeah.
Yaani na tatizo kubwa ambalo linatesa watu kwamba sio kwamba maandiko yapo lakini hataki kusoma. Kwa hiyo huyu ni kipofu mbaya zaidi kuliko huyu kipofu ambaye tunamuona kwa asili yake kwamba ameumbwa akiwa kipofu.
Yeah.
Sasa hiyo ni changamoto ambayo pia Wakorinto hiyo niliyoisoma imejaribu kutoa angalizo na onyo kwamba ukiangalia Injili inaweza ikaonekana imejificha kwa mtu fulani, lakini imejificha kwa namna gani? Imejificha kwa sababu ameshakubali mwenyewe kupotea. Yaani kuna mtu anakubali kupotea, lakini Mungu amempatia nafasi. Kumbuka lesoni iliyopita tuweza kuona jinsi gani ambavyo tahadhari ilitolewa kwa uvamizi wa Yerusalemu, lakini waliangamia kwa sababu hawakutaka. Na ndivyo katika Injili pia na watu wanapotea kwa sababu wameamua kubali kuwa kipofu.
Yeah.
Kwa hiyo ukosefu wa maarifa Ndio unapelekea watu waweze kupotea. Sio kwa sababu hao watu hawana uwezo wa kujua, uwezo wa kujua wanao, lakini hawana ile nia ya kutaka kuweza kujua. Ni kwa sababu hawataki kujua na kwa sababu wameiruhusu akili yao kuweza kushughulishwa na ibilisi.
Mm.
Unajua yule jamaa anaweza akapitisha tu kitu, akapisha kitu kichwani hapa kwenye macho. Ulikuwa labda unasoma maandiko, unajikuta akili imehamia kwenye kile kitu, anajua aha, kumbe haka kadude tu nikikapitisha haka ndo kanaweza kukamtoa kwenye maandiko. Kwa hiyo unaona kama ambavyo ulisema pale awali kwamba hana uwezo wa kuweza kusoma mind yako, ila anachocheza nacho anajaribu kama vile kuleta mfano.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua unaweza ukawa na mtoto mdogo, mtoto mdogo analia. Sasa unaweza ili kumnyamazisha unatumia mbinu, unaweza kusema pipi, pesa, kila ambacho unaona mtoto atakipenda kitamfanya aweze kutulia.
Mm. Yeah.
Ndicho ambacho shetani anakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo akili zetu, Mungu ametupatia akili ambayo ina utambuzi.
Mm.
Tunaweza tukazikataa zile mbinu ambazo anazileta kwetu, na tunaweza tukaziepuka kama ambavyo somo limeweza kutueleza.
Tuelekeze. Yeah. Asante sana ndugu Edwin. Kwa ufupi, nuru inang'aa gizani. Nikuhakikishie tu kwamba mtazamaji, pale ambapo unahisi umelemewa na mambo ya dunia, pale ambapo unahisi umesongwa na shughuli za kiuchumi na kutafuta pesa na kukumbana na mambo kama hayo na kusahau neno la Mungu, nikumbushe kwamba kuna watu bado neno la Mungu kwao ni taa ya miguu yao.
Mm.
Kuna watu bado neno la Mungu kwao ni uongozi. Yaani kwa ufupi ninachotamani kuzungumza ni kwamba katika hali ya kuona kana kwamba uovu na mambo ya dunia yamezidi, ndivyo ambavyo hata katika ulimwengu wa roho mambo ya Mungu kwa baadhi ya watu yanazidi.
Mm.
Kwa hivyo vitu ni vinaenda sambamba.
Mm.
Rate ya baa kuongezeka na kumbi za starehe, ndivyo ambavyo rate ya efforts pamoja na mahubiri yanaongezeka.
Mm. Na mahubiri.
Kwa hiyo kwa sababu tulipewa uwezo wa kufikiria mambo, bado hatujafungwa katika kubase kwenye mambo ya kidunia zaidi na kumruhusu shetani kuziwina akili zetu.
Yanaongezeka.
Bado tuna fursa ya kuja huku kwingine ambapo na kwenyewe bado kumesheheni na kumezidi na kumejaa tele.
Mm.
Katika sehemu ya mwisho ya siku ya Alhamisi, anazidi kutukumbusha namna gani hata kanisa la awali katika mateso na yote ambayo waliyapitia, katika hali ya mambo ya dunia yalivyozidi na kuwalemea watu wengine, ndivyo ambavyo hata wao walizidi kueneza Injili na kweli ya neno la Mungu.
Mm.
Vita kwa ajili ya akili. Akili zetu zimetawaliwa na nini? Akili zetu zimejazwa na nini? Je, shetani amefanikiwa kufahamu ambayo yanatupendeza sisi kama mambo ya dunia, na akatake advantage, akaamua kutumia yale na kutulisha kwayo, na tukaamua kusahau neno la Mungu.
Mm.
Wito wa pekee ni kwamba tenga muda wa kuendelea kuzungumza na Mungu na kuendelea kujifunza maandiko yake matakatifu ili upate maarifa na kuijua ile kweli ya neno la Mungu ambayo shetani anajaribu kuzidi kuipoteza. Mtazamaji wetu, ilikuwa ni katika siku ya Alhamisi, vita kwa ajili ya akili, katika somo kuu la tatu linalosema nuru inang'aa gizani. Nikumbushe tu kwamba fungu la ukariri linatoka Yohana 12:35. Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Maana aendaye gizani hajui aendako. Mtazamaji wetu, tumefikia hata tamati katika siku ya Alhamis, tumefikia hitimisho. Tujaribu tu kufikiria namna gani akili zetu zinapendelea mambo gani. Tunaambiwa tutajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe,
Mm.
Mm.
tutajaribiwa kwa vile ambavyo tunavipenda wenyewe. Kwa jaribu kufikiria unayoyapenda ni yapi, yakiwa ni katika neno la Mungu pia utajaribiwa kwa hayo. Hata Danieli alipenda maombi na akatafutiwa kisa na visababu katika maombi, lakini nadhani hiyo ilikuwa ni bora zaidi kuliko sisi ambao kwa kiasi kikubwa tunapenda mambo ya dunia,
Mm.
Pesa.
pesa na starehe zingine. Basi Bwana akapate kutuongoza katika kufanya maamuzi ya kuitumikisha akili zetu. Tumefikia hitimisho na tunakwenda kufunga. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa siku ya Alhamisi. Tunakushukuru kwa kuwa umetuwezesha kufahamu namna gani shetani anacheza na akili zetu. Tunakushukuru kwa kuwa tumefahamu na kwa uwezo wako tunakwenda kufanya maamuzi ya kubadilika. Kwa pamoja nasi Zidi kuwa pamoja na mtazamaji anayetufuatilia katika kipindi hiki. Zidi kumfunulia maandiko yako apate kuona na kujifunza tena na tena. Ni katika jina lako takatifu, amen.
Amen.